Leo tuambiwa na makhurafi, mtu atasema do jamaa lazima watie makhurafi. Mkweli sasa tukimbie wapi hapa? Mkimbie wapi hapa? Mpaka wao pia wasema hivyo hivyo. Yule do. Lakini mkweli mimi nishawasikia sasa wasema hivyo. Wasema Mtume sallam hatuogopei sisi shirki. Na kweli ziko hadithi katika Bukhari na Muslim, la akhafu an tushriku ba'di. Lakini ndiyo maana yake kuwa mimi na wewe hatuogopei kuingia katika ushirikina. Wala si maana yake. Na maulama wakalizungumza hili kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa awakusudia masahaba ambao imani zao zishakita mizizi, ni wanafunzi wake, hawezi kurudi katika ushirikina. Kadhalika wengine wakasema la, hii maana yake ni kuwa umma wote hautarudi katika shirki, watabakia watu katika nini? Katika tauhid. Ndio alivyokusudia Mtume sallam. Kwa nini? Ziko hadithi Mtume sallama ataja kuwa kiyama hakitasimama hatta yani talhaqa qabail min ummati bil mushrikin. Haya maneno ya Mtume sallam pia katika sahih, kuwa kiyama hakitasimama mpaka makabila katika umma wangu watafuata nani? Washirikina. Kwani nyinyi hamuoni kuna baadhi ya nchi za Kiarabu leo zimekaribisha washirikina waabudu wa masanamu mpaka mahekalu yao yakajengwa katika nchi za Kiarabu? Ama hakuna? Bali supermarket za baadhi ya nchi yauzwa Budha, watu wanunua enda kumweka nyumbani amwabudu. Kwani si shirki rudi? Mbona mwatakata mambo yako wazi jamani? Nyinyi makhurafi nyinyi hamuombi maiti, si shirki hiyo? Lakini wao wapiga vita hii ili waonekane kile wanachokifanya sio nini, sio shirki. Umeona hawa wataka kusema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe hakutuogopea sisi shirki. Kwa hivyo hii dua kazi yake ni sasa, ikiwa hutuogopea watufundishia nini dua kama hii? Na sisi hatuwezi kufanya shirki. Kwa hivyo hakuna maana sisi kumuomba Allah atuepushe na shirki. Kuna faida? Hakuna faida, kwa sababu hatuwezi kumshirikisha, hatuwezi. Na huyo anayesema mushrika, huyo anayesema maneno huo mushrik, aomba maiti, wafanya mafalaki hao sijui ya nini ya ushirikina haya. Hii mijamaa mijambazi hii ya akida hii. Waweza kumwona mtu shekhe apiga bao kweli kweli, huyo sahir. Kwani wangapi tumeona? Wangapi? Muona mtu atembea mijipete vyatemeka tetemeka kitu tu, kwenda kutafutia nini balaa hizo wewe? Watafutia nini balaa hizo? Wewe uliona wapi mtu avaa pete vidole vyote kulia na kushoto? Wewe uliona wapi? Kama ni sunna wasema, wala sio sunna, ni mapambo, basi vaa kwenye kidole moja tu, upande mmoja. Amevaa mapete ya rangi ya kila aina, tena makubwa, mrundu hivi pete, alafu atembea. Na ndio wanavotishia watu. Hadi akimwangalia mtu ajipiga kidole, wewe mambo yako wewe, mambo ya nani? Nyinyi mfundisha watu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Asikudanganyeni mtu akakwambieni kuwa nyinyi hakuna neno mwezi kufanya shirki nyinyi, ili usisome tauhid, ili usisome shirki ujue nini, ujiepushe nayo. Wewe ukae wasema urelax, kwisha. Wakati Ibrahim alayhi salam amuomba Allah kwa kusema wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Ibrahim ambaye alivunja masanamu mwenyewe, tena dharban bil yamin. Ulama wa tafsiri wasema imetajwa mkono wa kulia pale kuonyesha ile hasira aliyokuwa nayo Ibrahim dhidi ya yale masanamu, atumie mkono ulio na nguvu wake kuwavunja wale sanamu, akawavunja. Baada ya yote haya akafukuzwa, akataka kutiwa ndani ya moto, akatiwa ndani ya moto, Allah akamsalimisha. Yote haya yametokea, kisha juu yake bado amuomba Allah kwa kusema wajunubni wa baniya an na'budu al-asnam, niepushe ya Rabbi mimi na wanangu kutokamana na kuabudu masanamu. Ndio Ibrahim At-Taymi rahimahullah akasema faman ya'manu ala nafsihi ba'da Ibrahim, ni nani ameaminisha kutoingia katika shirki baada ya Ibrahim, Imamul Hunafa, ambaye Allah amesema inna Ibrahima kana umma, yeye peke yake ni umma, hujja, mtu mmoja huyo umma, lakini ajiogopea nafsi yake shirki. Leo hawa jamaa waja kuambia watu kuwa haina neno, nyinyi hamwezi kufanya shirki.
Wajua bana, hawa watu tafuta watu wanazungumza. Ukimwona hivyo zungumza hawa watu, huyo anza kudanganya huyo. Muongo. Wala hatokupa dalili kisha akwambie wanawavyuoni wanasema hivi. Ila hilo atakwambia. Atakutajia hii hadithi kama wewe mzuka hujui, maskini unketi pale hujui lolote. Basi hadithi ya Mtume salami. Lakini pale pale angesimama mtu akasema hivi, hebu ngoja nikuulize. Mbona hadithi nyingine hii yasema kuna watu watarudi katika shirki? Pale pale ajui ya kujibu nini. Kwa hivyo hadithi za Mtume zagongana. Wanawavyuoni wakaeleza hii maana yake nini na hii maana yake nini. Na wallahi hawawezi kuwatajieni nyinyi maneno ya wanawavyuoni katika kueleza zile hadithi. Hawawezi. Kwa sababu maneno wanayozungumza hakuna mwana wa chuoni yoyote aliyezaliwa amesema vile. Hakuna. Isipokuwa wao makhurafi tu. Kwa hiyo chungeni hii dua hapa, umuomba Allah akuepushe na shirk. Si upuuzi huu. Ni kwa sababu wengi katika watu waingia katika ushirikina ima kwa kujua au kutojua.